Mwaka mzima mtakuwa na ushuhuda. Sasa wewe mwaka umeisha una ushuhuda, na maybe Mungu amekutendea na umenyamaza. Unafungia mambo yako. Ulikuja tukaomba na kuna kitu Mungu amekutendea. So you need to testify kile Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Abigail Nelima. Nilifanya mtihani ya KJSEA, nilimaliza grade 9. Nilikuwa nimeomba Mungu nipite nitwe Alliance ama National School na nimepita, nimeitwa huko.
Umeitwa wapi?
List ilikuja kwanza Alliance, Turbo Girls, Turbo Girls, Starehe Girls, Moi, Moi, Kenya High.
Alliance, Starehe Girls, Moi, Kenya High.
Na hizo
Ii. Sasa utaenda gani?
nimechagua Alliance.
Alliance. Wow. Wow. Excellent. Excellent. Na huko tena utaitwa University of Oxford, United States. Nimekuongezea hiyo promotion. Na utasoma hapo, utakosa school fees. Utalipiwa tu free mpaka umalize. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Pamela Bogomba. Nimetoka sehemu ya Kisii, lakini pande hii naishi kwa ndugu yangu. Vile pastor amenisimamisha. Nashukuru Mungu nimevuka mwaka mpya. Nilikuwa nataka ningoje wakati wa ushuhuda niwaelezee vile nilihangaika na ugonjwa mwaka jana mpaka wa leo, lakini pastor alinisimamisha kidogo. Kwa saa hii naweza kuambia. Niligonjeka nikawekwa kwa wodi Nakuru kwa miezi 2 wakisema niko na kansa. Nikaendelea kutibiwa na madaktari, naona sipati nafuu, naendelea kuwa wiki zaidi, nikiamka asubuhi nashindwa kuamka. Siku moja kuna pastor alikuwa anahubiri akakuja ndani ya wodi, akaniambia sasa kitu yenye imebaki, we usifikirie kwa nini watu wenyu hawajakuja kukuona, watoto wako hawakuji. Chenye iko ni uombe Mungu akusaidie. Usijali madaktari wamesema ni kansa ama nini, ambia Mungu ndiye atajua maisha yako vile utaishi. Mimi niliumia sana kwa hospitali na niko na kijana daktari, mimi ni mama ya watoto wawili. Nikaita daktari wangu lakini hakunisaidia. Lakini Mungu alinisaidia. Vile huyu pastor aliniambia niendelee kuomba Mungu anipe nguvu, nikaendelea kuomba. Vile nilipata nguvu kidogo, nikaita ndugu yangu, nikamwambia nasikia sina nguvu lakini natamani unipeleke Nairobi kwako. Sasa hata sikuita daktari wangu tena, nilikuwa naita Mungu ndiye ajue vile atanisaidia. Ndugu yangu akakuja akanitoa Nakuru akanileta kwake. Nikitoka hivi asubuhi nikitembea, nikapata mama mwingine ako na saluni, akanipea mtoto vile pastor alisema. Mtoto akanileta akanifikisha hapo kwa mlango na nikaingia. Nikitolewa Nakuru nilikuwa nakuja nipeleke hospitali juu nilikuwa weak sana. Lakini tangu pastor aniombee nimepata nguvu mpaka saa hii naona niko mzima. Nikimalizia pastor, mimi kwetu nimezaliwa familia ya watoto 10 na mimi ni msichana wa pili. Vile ulisema mtoto wa pili alisikiza maneno ya babake na Mungu akambariki. Naomba sitasahau, nitakuwa nakuja uniombee. Na huyu kijana mwenye nilikuwa namuita daktari na hakuweza kuniokoa, naye ni kijana wangu second born. Pia nitahakikisha amekuja mjuane na yeye na nimwambie uliniombea. Mungu awabariki.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi madhabahu imeanza kunitetea. Tukivuka mwaka nilienda kwa madhabahu na sadaka ile pastor alisema. Iko na msichana ameoleka Umasaini, wa mwezi wa 10 alimaliza miaka 9 na waje kuja kwangu na waje nipigia simu. Iko na msichana ameoleka Machakos huku Masinga, amemaliza miaka 7, waje kuja kwangu na wamenyamaza. Lakini hiyo tarehe 1 asubuhi kama nimelala, simu ya kwanza ilitoka Umasaini. Nikaambiwa tarehe 20 ngojea basi mbili za kutoka Umasaini. Nikikaa Nikapigiwa kutoka Mazinga, nikaambiwa tarehe 17 kwa njia ya watu kutoka Mazinga. Sasa nikamwambia mimi hiyo safari zote na arisha zote niweke mahali pamoja, kisa safarisha hii na hii. Wakaniambia sawa. Sasa nikasema nitafanya nini? Kidogo kidogo mtu akaingia kwangu akaniambia, Kasioka, nataka ukunywe soda. Akaniwekea 500. Nikatuma 50 kwa kanisa, nikatumana soda, nikasema enyewe mwaka huu ni wangu wa kubarikiwa.
Niliwaambia mtaanza na ushuhuda.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Nyambane. Mimi nimeanza kushiriki hapa tangu last year 2025, mwaka tumemaliza, tulifungulia mwaka tukiwa hapa. Vile pastor alisema tufungue mwaka, tafute kitu tuweke kwa pasa, tuende kwa madhabahu. Kwa biashara yangu ilikuwa imelegalega kidogo, lakini kutoka hiyo tarehe 1 nikaenda, ilikuwa Thursday ya asubuhi, tukarudi hapa. Baada ya kutoka hapa nikarudi, nikaenda nikafungua biashara kidogo, nikasikia uchovu kidogo, nikarudi kwa nyumba. So Friday nikakaa, nikaona ai, kumeendaje? Nikatulia tu. Sasa jana nilikuwa shughuli kidogo, nikarudi kwa nyumba na ngojea kachai kidogo ndio niende kufungua biashara. Simu ikakuja, hata ile chai ilikuwa kwa jiko siku ikunywa, kichomoka tu. Nikapigiwa simu, kuna ambao mimi nausanga ambao kukuni hapo. Sasa hizo mbao zilikuwa zimekaa hapo, nikijiuliza itaenda aje. So nilipopigiwa simu jana na huyo mwenye na kuanga na customer kutoka pale Gikomba. Aliponipigia simu hiyo masaa, nikachomoka kama swara, nikafika kwa biashara, nikauza hiyo mzigo, nikarudi, nikatulia. Kwa hivyo nashukuru Mungu kupitia kwa madhabahu. Vile pastor alisema tutaanza kuona mavuno hii mwaka. Niliona Mungu ameanza kufungua njia na biashara itaendelea kunawiri na tuzidi kuja kwa madhabahu. Mungu awabariki na abariki pastor. Hiyo kazi unaoifanya, wacha Mungu akuzidishie, uende na uendelee zaidi na zaidi.
Amen.
Asante. Mungu awabariki.
Amen. Sifa zimrejelee Bwana Yesu. Nani upige makofi wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Masi. Nilikuja hapa tumbo ilikuwa inaniuma sana na nimetumia madawa mingi. Nimetumia madawa mingi lakini haisikii. Lakini penye pastor aliniombea, saa hii sisikii kitu, nimepona na namrudishia Mungu shukrani. Asante.
Amen. Wacha Mungu apewe sifa na utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jacqueline Mutua. Nilikuja hapa mwezi wa 10. Nilikuwa na shida mingi na magonjwa, si pressure, si sukari, tumbo ndio hiyo, sijui ni nini iko ndani.
Tuanze vizuri.
Wakati nilikuja hapa ilikuwa mwezi wa 10. Nikakuja niko na pressure, niko na sukari, niko na tumbo imejaa, kuna kitu ndani hata siwezi kula. Nimeparara. Sasa mimi hata nakumbuka wakati moja nilikuja hapa on a Wednesday, nilikuwa nimefunga neti ya kuoga. Nilikumbuka nikiwa reli, kumbe sijatoa neti kwa kichwa. Nikakumbukia, nikakuja tu. Lakini pastor akaniambia
Hebu rudia hiyo.
sasa wakati mmoja nikikuja maombi, nilikuwa vile mtu unafunganga neti kwa kichwa ukioga ndio ufunge kitambaa.
Tuongeze sauti mwenyewe.
Sasa nikavaa tu, nimechanganyikiwa. Nilikumbukia nikiwa huku reli kama nimevaa neti kwa kichwa. Nikaendelea tu, pastor akaniambia we endelea tu, ikifika tu mwezi wa pili Mungu atakuwa amekufungua. Sasa pressure sina, sukari sina. Sasa mimi nasikia niko huru. Alafu ya pili, niko na msichana wangu ako Saudi. Sasa juzi akanipigia simu akaniambia, mami niko kwa shida. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia mama mwenye nyumba wameenda na watoto Qatar harusi, nimebaki na bwana yake. Sasa bwana ameniita kwa nyumba, kufika kwa nyumba ametoa nguo zote. Sasa mami sijui nifanye nini, na unajua ukifanya hivi ni kuuawa. Sasa nikashtuka ile kitu pressure ndio hiyo. Nikatafuta simu nikapigia, tukipiga simu iingii tu. Pastor anasema lo, simu inazima mara tatu. Mpaka kesho yake sasa tena nikapigia msichana nikamwambia nimekutumia namba, pigia huyo pastor atakusaidia na usikose. We sasa kesho yake ndio nilipigia pastor akaniambia ameshaongea na msichana. Sasa roho pressure ni kama ndio hiyo inakuja. Pastor akaniambia wewe utulia, mambo itakuwa mzuri. Sasa ndio baadaye nikaongea na msichana akaniambia hata mzee sasa kesho yako amesumbuana whole night na kesho yake
Sasa kesho yake pastor akamuadvise, sijua na akamwombea. Hivyo sasa mzee akakasirika akamwambia mimi nimeenda, we baki kwa nyumba. Naye uzuri that night ndio mama mwenye nyumba akarudi. Mimi nikasema Mungu asante, mtoto wangu amepona. Kama si pastor sijui sasa ingekwendaje. Mungu aliombea mtoto wangu akapona. Ndio maana niko na ushuhuda na ninashukuru Mungu. Lakini sasa pastor, niko na kijana wangu amewekwa mark of the devil hapa. Sasa nataka
Itatoka kwa jina la Yesu.
niko naye hapa ameenda shule, nataka tu umuombee.
Masaa ya kuomba umwambie akuje. Ongoja hivi. Kama sio Mungu, si kama sio pastor, kama sio Mungu.
Sio Mungu. Kama sio Mungu, sijui ingekuwaje. Haki Mungu wa pastor hii kanisa.
Amen.
Haki ndio maana unaona ninachelewa, tukingoja gari ishuke fare juu ya pesa, tunakuja huku mpaka saa 5 saa 6.
Amen. Mnatoka wapi?
Huko junction, huko Kayole na huko na huko asubuhi fare ni 100. Na niko na junction huko kama huko unaenda Njiro.
Kayole wapi? Mnatoka huko?
Sasa unangoja gari ishuke fare, na sasa ikishuka ni saa 4. Ui, beba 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 saa ngapi? Beba beba saa 6 kanisani. Lakini tunakuja tu.
Usijali.
Sitachoka.
Karibuni hivi.
Very soon.
Yesu anapeana gari, itakuwa inawakujia.
Amen.
Wale watoto wangu wanaojikomiti, kuna wengine wanatoka Kayole, I think wako tena hata katikati hapa, hata wengine wanatoka Utawala, wengine wanatoka mbali, lakini wana make sure wamefika. Karibuni, Bwana tunayemuomba ataleta gari, itakuwa inawakujia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nami namshukuru huyu Mungu. Nasema ni asante, umbali amenitoa na mahali amenifikisha. Kwa uhakika haya madhabahu yamenitetea. Tangu nilipoingia katika haya madhabahu, naamini ya kwamba sasa nimefunga miaka 2 tangu nikanyage haya madhabahu. Yamenitetea kulingana na kutoka huko nyuma venye nilikuwa naona, yamenitetea sababu gani? Mimi tangu nikuje Nairobi hapa kwenda nyumbani msimu wa Christmas nilienda mara moja, nilikuja Nairobi 2007, nikaja kwenda nyumbani 2015. Yaani hiyo sasa ndio nimeenda Christmas na familia. Kutoka hapo mpaka nilikuja kwenda last year 2024 ndio nilienda na familia, nimeamuka na familia yangu kwenda nyumbani. Hakika nimeona mkono wa Mungu. Nilienda na familia, nakumbuka nikienda venye Christmas kuna kuanga na fair huo imepanda. Mwaka jana venye tumevuka 2025 nimevukia nyumbani. Nilienda na familia yangu yote. Hakika namshukuru Mungu, amenitoa mbali, haya madhabahu yamenitetea. Zaidi ya yote nasema ni asanti. Tujipe imani na jinsi mtumishi alitufundisha asubuhi, tuwe watoto wa kutii. Tunaposikia jambo tuwe watoto wa kutii. Jambo lingine Bishop, naomba msamaha kwa kuwa ulisema asubuhi mambo ya partnership. Mimi sijui nilishikanga vibaya ama nilishika aje, nilisikia tu nikashika unalipa miezi 6. So kwa upande wangu nililipa miezi 6 na nikanyamazia hapo. Nimesikia ni continuous. Naomba msamaha baba.
Umesamehewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Mungu akubariki kabisa na akuinue.
Bwana Yesu asifiwe.
Na mtoe hiyo sauti, msipunguze sauti, mtoe sauti hiyo hiyo vile ameanza hivyo muende hivyo hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya zawadi ya uzima ambao amenipa. Alinilinda kutoka mwaka jana, nimevuka mwaka nikiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani nifike kesho lakini sikufika. Lakini watoto wakanifanya maneno hawakulala mpaka asubuhi, nikakesha kwa nyumba. Nikasema eti nilale 1 hour ndio nikuje kanisani, nikajishtukia imefika saa 4 Bishop. Kwa hiyo nikashindwa kufika ibada, naomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niko na ushuhuda. Niko na ushuhuda mbili. Niko na ushuhuda ingine ni ya mdogo wangu ambaye nilishai kupatia namba yake kuongea naye, ukaniambia huyu ni mjeuri, achana na yeye. Nakumbuka wakati mwingine nilimwambia atoe sacrifice, akanambia yeye hana pesa. Na sio tu kwamba hana, anayo. Nikaja nikasema hapana, wacha ning'ang'ane nitafanya nini. Nikaja nikatoa sacrifice number 7 kwa madhabahu, mtumishi akaniombea.
Nikakaa nikarudi nikamwambia Bishop, lakini bado haijakuwa na huyu msichana vile ninaona mahali inaelekea, kesi zikawa zinazidi, napigiwa na watu tofauti tofauti. Na si wasichana, ni vijana. Wenye wananipigia simu wananiambia unamjua fulani fulani. Kwanza kabla nisikie sauti manake ni geni, nitaombea simjui. Kwani kuna shida gani? Anaitwa fulani fulani, wewe unasema umjui na anasema wewe ni sister yake. Ndio baadaye nikaa nimuulize nimwambie, oh, sasa nielezee kuna shida gani. Nilivyokuwa nimeendelea kesi zikaendelea continuous. Nikaja nikasema kuanzia leo sitaki kusikia simu yoyote. Vile nilikuja kwa madhabahu nilivyotoa hiyo sacrifice, nikaja nikaelezea mtumishi akaniambia wewe achana naye, Mungu atakutana naye. Nilivyotoka mtumishi akiniambia hivyo nikasema hapana. Nikasema acha nitafute sadaka nifanyie ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa siri yangu kwenye moyo, nikasema nitakuja nifanye ibada kwenye hii madhabahu, ikiwa inarejeshea wengine basi hata na yeye ili aheshimike, ama na ili tupate kibali cha heshima ya kwamba na yeye ako kwake, nitakuja kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuja kwa madhabahu nikafanya ibada, nikatoka na niliandika jina yake huko ndani. Na nikasema Mungu nataka warudiane. Kitu ya kwanza ikafika mahali akasema nataka kupeleka bwanake kwa nani au FIDA hiyo asaidii mtoto. Nikamwambia kumbuka bwana hakukufukuza wakati mlianza kukosana na yeye, wewe ulijitoa, bwana aliondoka kaenda na wewe ukaamua kuenda. Akaniambia mimi sitaki, nampeleka kwa manake anisaidie. Nikamwambia kumbuka hujamwambia kwamba unataka akusaidie. Sasa nitaanza aje? Nikamwambia fanya hivi, mwandikie tu message, mwambie mtoto anadaiwa school fees na wewe ni mgonjwa. Na kweli alikuwa mgonjwa hiyo time. Alivyoandika message bwanake akamwambia mbona hukuniambia kama wewe ni mgonjwa? Na kwa nini hukuniambia kama unahitaji school fees? Akamwambia nimesimama kazi kwa mwezi mmoja kwa sababu niko mgonjwa. Akatumiwa pesa akalipa school fees, akaulizwa nini hakuna. Nikamwambia mtumie paka nani account ya shule, kila kitu fee structure vile inakaa. Na ukilipa mtumie receipt za shule. Kutoka hapo hajawahi lipa school fees. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 6. Hajalipa school fees mpaka saa hii bwana analipa school fees, amefanyia mtoto wake shopping. Tukakaa, alikuwa nani brother in law wake ndo alisababisha wakakosana, akimchonganishia na yeye ndo yake ikavunjika. Aongeleshana na ndugu yake, akaja akaibia ndugu yake vitu. Sasa alivyojua ukweli kwamba ndugu yake ndo mbaya, amerudiana na bibi yake. Juzi 28 wakanipigia simu, hata mama mkwe akaongea na yeye na ameitwa kwa baba mkwe, ameenda, baba mkwe amesema tayari watakuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Namrudishia Mungu shukrani kwa kile ambacho ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoamini, ukinapokuja katika hii madhabahu, inanena uhai, inapeana uzima na inapeana ushindi pia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa ndoa iliyoshindikana Mungu anaweza kurejesha unapoenda kwa madhabahu ukiwa unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Na usiende kwa sababu unataka ndio ili ukuje udai. Enda na usahau. Bwana Yesu asifiwe. Ila wakati unapokaa, unaposikia kuna any situation imetokezea ama any question mark, uliza Mungu swali. Niko hapa kwenye madhabahu. Mungu, nimesikia wengine wakitoa ushuhuda na mimi nitatoa lini? Nilikuwa naambia Mungu na mimi nitashuhudia lini niseme ulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikashukuru Mungu kwa hilo ambalo alitenda. Na ninazidi kumrudishia Mungu shukrani na sitoacha kumshukuru tena. Bwana Yesu asifiwe. Lingine ni kwamba pia last year Mungu akanibariki na watoto double double. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali nilipitia challenge mingi, lakini yote mtumishi wa Mungu pamoja na Pastor Dorcas walisimama na mimi na kanisa mzima walisimama na mimi kwa maombi pamoja pia na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kushukuru Mungu sana kwa sababu haikuwa rahisi. Ilifika mahali hata nakumbuka date 20 mwezi wa 8 nafikiri ndio ilikuwa ibada yangu ya mwisho kukanyaga kanisani. Lakini hapa katikati ya wiki kuna zile siku ambazo nilikuwa naruka lakini ninakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vile ni kadri ya vile nilikuwa ninaenda hospitali, ripoti ya madaktari ilikuwa inanivunja moyo. Walikuwa wakiniona wananiambia, wewe mama utajifungua kabla ya siku zako. Naambia hapana. Mimi napinga kile wananiambia, kile wataniambia mimi napinga. Namwambia hapana, kuna Mungu anaishi. Sitajifungua kabla ya siku zangu. Tukakaa, wakati nilianza kusikia pain, wakaniambia hapana, we mama ni kama utajifungua, nenda ujipange, unajifungua karibuni, lakini wewe unaenda operation. Nikamwambia operation ni yako daktari. Ripoti ya Mungu wangu umesikia inasema nini? Wakaniambia hiyo hataki kujua, watu wameomba, hata wameenda kwa Ezekiel wameomba, lakini wamefanyia operation. Nikamwambia sasa daktari, hiyo ni yako, bado ya Mungu wangu hujasikia.
Tukabishana na daktari. Wakanambia hapana, tutakuchukua scanning. Wakanichukua scanning by the way, na nikamwambia silipi. Yaani nilikuwa mjeuri. Wakanilipia. Nikaenda nikafanyia scanning. Wakaniambia si unaona watoto hawajageuka. Kwa hiyo watoto wako ni wakubwa na hawajapenduka. Kwa hiyo hakuna vile huyu mtoto anaweza geuka. Nikamwambia daktari, hiyo ripoti ni yako, bado ripoti ya Mungu wangu hujasikia. Si ikubaliani na wewe. Wakanipatia hiyo karatasi, akaniambia iweke vizuri. Kwanza nikaikunja kama tishu. Akaniambia usiharibu hiyo karatasi, unaweza enda hospitali mahali popote kwa dharura anytime utaitishwa. Nikaikunja kunja hivi. Kaniambia wewe madam ni kama una madhara. Nimekwambia hata watu wanaenda kwa Ezekiel wanaombewa, lakini hiyo shida haiishi. Kisu lazima. Nikamwambia maandiko inasema mwanamke atazaa kwa uchungu. Hiyo yenu mnaniambia ya kisu mimi sijui. Ripoti ya Mungu wangu bado mjaisikia. Nikakasirika, nikatoka nikakaa nje ya hospitali kidogo. Nikapigia apostle simu. Akaniambia yuko kanisani. Nikamwambia apostle wananiambia hivi na hivi. Akaniambia hapana, kuna Mungu mbinguni anaishi. Nilipotoka wakati nilikaa nikasema hapana, nitaenda kanisani. Na nikaenda kanisani naenda kuambia apostle kwa nini wananiambia hivyo? Hata hii siku apostle hakuwa anajua kama tafika kanisani. Nikafika nikapata vitambaa zilifuliwa na zimewekwa chini. Apostle akasema, kwani mlipigia pastor akuje afunge hizi vitambaa? Nikamwambia bishop, hapana, hawajanipigia simu ila mimi ndio nimekuja peke yangu. Mimi kuna kile kimenileta. Akaniambia sawa. Palikuwa na Reverend Ruth, Jessica akakuja. Na tena Dominic naye alikuwa. Dominic akasema, Pastor tuoneshe tena, nimesahau vile ulituonesha kufunga vitambaa. Tuoneshe, twende tukafunge vitambaa ya madhabahu. Nikawaketi pale chini tu nikawaonesha. Lakini nasikia kuna very painful, kuna pain ambayo inakuja kwangu ni ambayo si ya kawaida. Lakini nikielezea mtu hakuna mtu ananielewa, na naona tu niko sawa. Niko nimeketi tu pale mwisho. Reverend Ruth akasema tutakuwekea kiti pale. Bishop akasema haina shida, enda uketi hapo. Nikaketi. Nikawaonesha vile tunafunga, nikafunga. Nafikiri ya mwisho ndio hii nilifunga. Na wakati nilifunga, ni wakati natoka hapa na step tu hapa chini. Bishop akaniambia na hiyo shida Mungu ameshughulikia. Nikamwambia amen. Lakini sikuenda kwa sababu ameniambia hii shida Mungu ameshughulikia. Ezekia anaambiwa kwamba utakufa, lakini hakukubaliana ile ripoti. Bado tena akageuka ukutani akaambia Mungu. Nikarudi tena kwa mtumishi. Nikamwambia nimekuja. Nilikuwa leo sitaki kupitia katikati eti nilifuata laini. Hiyo siku nilingoja laini vile inaenda mpaka mahali nikamaki yule mtu mahali alikuwa amefikia, mimi na mimi niingie. Niko kwa laini hata mimi niko na hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nikaketi na mtumishi nikamwambia lakini hii ripoti yao mimi sitaki. Wakaniambia Mungu atakusaidia na atakutetea. Nikatoka hapo. Sikuacha kupigia mtumishi simu. Mwisho nikaja nikapata nikasikia hapana. Chungu ikakuja, mimi nikaenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe. By the way, sikuwa nimefikisha siku, nilikuwa na 33 weeks. Nikaambia Mungu asante kwa kila ametenda, lakini daktari wakaniambia hao watoto wako wanawekwa nursery kwa sababu hawajafika. Nikamwambia wangu hawawekwi nursery, wangu wanatoka wakiwa wazima na ni wakubwa. Wakaniambia haiwezekani, 33 weeks watoto ni wadogo, na unaweza ona hapo kwa screen hapo kwa nani inatuonesha kwa scanning wako na 21 nani wako na 2 kg 0.5, lakini unaweza pata wako na 18 kg. Nikawaambia hiyo ni yenu, wangu wanatoka wakiwa na afya. Yule nasi alikuwa hapo akaniambia, wewe madam wewe ni mjinga wewe. Mimi sitaki faili kwanza ya watu wa kuweka watoto nursery. Nikamwambia utakaa hapo ukingojea wa nursery. Mimi siweki nursery. Na wewe hutonizalisha. Nikakaa hapo. Sasa ni kichwa ngumu. Walikuja kunichukua nende nifanyie operation, naomba mimi siendi. Daktari mkubwa amesema nimepewa bed rest, nisitembee, nikae hapo kwa kitanda. Kwa hiyo mimi nakaa hapo kwa kitanda. Masaa yangu haijafika. Sasa mimi ni mjeuri. Nikapigia bishop simu, nikamwambia nimepokelewa vizuri niko hospitali lakini bado mimi sijajifungua. Bwana Yesu asifiwe. Na ngojea ripoti ya Mungu wangu. Mtumishi ananiambia basi Mungu apokee sifa na utukufu, najua atakutendea leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walikuja wakiita faili yangu dakika ya mwisho wanichukua nipeleke huko, nikafanyiwa CS. Kasema hapana. Kwanza nilikuwa mimi niliweka worship hapo, hata kwanza nilikuwa naimba. Wakaniambia wewe mama, simu yako itaibiwa kama ya mwingine imeibiwa hapo. Wewe kaeka ma worship zako ukiimba hapo usahau. Nikamwambia siwezi sahau, na yangu wakiiba watarudisha. Kaniambia sasa hata uweke Ezekiel lakini operation ujue unaenda. Nikamwambia siendi. Wakati walikuja wakaniita wakaniambia sasa jipange, panga vitu zako kila kitu. Nikamwambia tu Mungu, sasa imefika wakati wako, mapenzi yako yatendeke kama jinsi unavyotaka. Kwa maana nimejiuliza kama mwanadamu maswali mengi, Nimefanya jinsi niwezavyo, lakini kadri ya uwezo wako vile unavyotaka, fanya vile unavyotaka. Nikapigia mtumishi wa Mungu. Bishop aliomba maombi ya kushukuru. Hakuniombea hitaji. Alisema, Bwana Yesu nakushukuru, nakumbuka vizuri. Nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako. Na ninajua ya kwamba hapo huko umemwandalia malaika na unaenda kumtetea. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Bishop alisema, nikasema sasa hii, nikasema sawa. Nikamwambia amen. Kaniambia usio na shida, malaika wa Mungu anakutangulia. Siwezi kutembea, wakaniletea kitanda wanipeleke huko. Walinipeleka huko madaktari 8. Kufika manake mtoto wangu watu walikuwa wamekaa vibaya. Mmoja sasa dakika ya mwisho, skani ya mwisho alinichukua, mtoto mmoja amependuka, mmoja hajageuka. Kwa hiyo hakuna vile mimi nitajifungua. Ule mtoto wa kwanza na yeye ndo hajapenduka na huyu mwingine ameshapenduka. Wakaniambia wewe ni siasi tu. Yule daktari mwingine akasema hapana, mimi najiamini na naamini Mungu na naamini kazi yangu. Huyu mama sinaona, ninamwambia mtoto anakuja na ananiambia hakuna mtoto hawezi kuja na mtoto ako vibaya. Nikamwambia nasikia mtoto ni huyu anakuja, mpokee mtoto. Ananiambia hakuna. Namwambia basi kwa vile hamtaki. Yule daktari akasema hapana, mrudisheni huyo mama. Au madaktari wengine wote wakakataa, wakamwacha yule daktari mmoja na mimi. Wakasema mama, unaamini Mungu? Nikamwambia eh. Nikaanza kuomba. Wakamwambia mwacheni mama amalize kuomba. Nikaomba, nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu ninajua ya kwamba uko na mpango mwema juu yangu. Nakushukuru pia kwa sababu kuna wakati ulinitumia kama chombo kwa ajili ya kazi yako, na hata nikaona ushuhuda ukiwa ulio hai. Nami pia ili nifanyike ushuhuda ulio hai, Mungu tenda jambo kwangu na mimi nifanyike ushuhuda kwa wengine. Nitawaambiaje kwamba wewe unaweza ikiwa hata mimi hujanitendea?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine pale pale nikajifungua salama na nikaletewa mpelelezi. Niambiane daktari mwenye amenizalisha nani, kwamba mimi simjui, kile nilikuwa najua nilikuwa nataka kujifungua, nimejifungua salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa sababu niko na uzima.
Amen.
Na nilipomaliza kujifungua tu hivi, mume wangu akaambiwa, akapigiwa simu akaitwa kazini. Kuitwa kazini ati kazi imeisha. Na mimi nimejifungua niko hospitalini, sijatoka. Kazi hakuna. Nampigia simu namwambia uko wapi? Nimeshajifungua. Na ananiambia eti nimetoka tu hapo sasa hivi nimeitwa kazini. Kufika amepewa barua kwamba hakuna kazi. Na yeye kwa sababu na yeye amechoka akamwambia hata na nyinyi msilete ujinga, nafikiri hii kazi ndio nategemea. Iko na kazi nyingi, akatoka na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuja anaogopa, manake aliniacha pressure yangu ikiwa inashuka chini. Madaktari walisema huyu mama asipigiwe kelele, sijui ni pressure yake inaenda chini, mara inapanda inashuka. Akasema kuna kitu nataka kukuambia, nikamwambia hata usiponiambia ningeshajua kitambo. Akaniambia kazi ndio imeisha, lakini usishtuke. Mungu anajua vile tutaenda. Tulitoka hospitalini tukamaliza 3 days, akaitwa kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa kile ambacho amenitendea, na ninajua pia katika mwaka huu kuna kile anaenda kutenda zaidi, hata kwa wewe utakayeamini pia Mungu atakutendea.
Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki, awatende mema.
Amen.
Kwa majina ni Bernadetta Nyambura, Assistant Pastor chini ya Pastor Elias.
Pia Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Jamani, pigia Yesu makofi mazuri.
Praise God.
Amen.
Praise God again. My name is Leona. I did the grade 9 KJSEA assessment. I thank God I passed and I went to Sironga Girls High School.
Nashukuru Mungu nilipita na nikaenda Sironga High School. Sasa jina langu naitwa Fiona.
Leona.
Na ninasikia vizuri. Wewe. Ulienda wapi wetu tukule picha, tukule picha. Amupigi picha? Oh, sawa.